Babu,
Oh bibi.
nakuona babu.
Na mimi nakuona bibi.
Upo?
Mjukuu wangu bwana. Upo hautaka?
Shikamoo.
Ah, wewe waweza kuishika hiyo moyo.
Babu bwana. Babu, mimi nilikuwa naomba 500.
Ulikuwa 500.
Eh.
Wataka 500?
Eh.
Wataka ukanunue nini?
Kuna kitu mimi nataka niende nikanunue.
Ah. Ah, lakini sasa mbona wewe saizi uko mtaani huku unazurura, wenzako saizi wako shule wengine, lakini wazurura zurura humu mtaani kupita pita tu humu, mjukuu wangu. Sina kuuliza wewe.
Babu, mimi huku sinatoka shule.
Na huku enda wapi?
Naenda nyumbani.
Saa hizi sasa muda huu. Ah, mwana una kiranga wewe.
Babu.
Jamani bibi mchumba.
Babu.
Chuchuchu. Ah, shika 500.
Haya babu, asante.
Raha eh?
Babu, unakula nini?
Nala karanga.
Naomba na mimi kidogo.
Hebu nenda nyumbani huko bwana. Hizi karanga za watu wakubwa hizi. Hizi za watu wakubwa mjukuu wangu.
Kidogo babu.
Nakwambia haya mambo ya watu wazima, wewe bado mdogo. Ukishekuwa na wewe utakuja kula karanga, utakuja kula ubuyu, utakuja kula giligilani. Giligilani. Utakuja kula hata maembe.
Haya babu.
Utakuja kula uono, vitu vyote utakuja kula mpaka muhogo mbichi wewe. Wala usitie shaka mjukuu wangu. Haya bai mchumba eh. Ah, jamani. Sema watoto wa siku hizi nao. Dunia imeharibika. Mwana acha kwenda shule kusoma, kazi kupita mitaani kwamba 500 500. Haya, lakini mla vya watu sijamalizia. Mla vya watu mimi sijasema, mmesema nyie sasa.
Mboga imejaza chumvi. Alafu fanya nini hapo? Si nimekukanya kuhusu simu yangu we mtoto? Simu hiyo ndo kila kitu kwangu. Mimi ndo natumia kutumia hela na baba yako. Asubuhi mama nataka hela za shule, simu unayo. Usitibue, hebu niwashe nini mtoto? Yaani bado unayo tu ya simu, si ndio? Hivi mtoto aina gani wewe? Mwangalie kile kichwa chake kama ndizi za pangani. Hebu ache simu, pumbavu wewe. Hivi ndio siku hizi nyewe mkoje lakini jamani? Nilikuwa umeishika tena. Hebu kalete maji ya kunawa. Kiani huu? Mbavu mtupu.
Bwana Vida, Mji sasa hivi umeharibika mwalimu. Tena umeharibika kweli kweli, kwa sababu yale mambo yetu yale ya kipindi kile na tabia zenu za sasa hivi bwana ziko tofauti. Unaweza kukuta mwana mdogo mwanafunzi, lakini mambo yake anayofanya hayampi ishara kama ni mwanafunzi. Unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo? Wewe, mimi umri wangu jinsi nilivyo, ukiniangalia umri ushakwenda, lakini utakutana na kisichana kibichi barabarani kinakuita babu, babu mchumba, babu naomba 500, babu naomba 200. Hivi kweli mwalimu, ukiangalia kwa umri nilokuwa nao mimi, mwana sasa kurudisha utoto? Sasa ndio pale sasa unapochanganyikiwa ukaamua kumuita naye mchumba, mchumba, njoo chukua 500, njoo chukua 500, wampa 500. Kesho tena mchumba, njoo chukua 200, wampa 200, 700 hizo.
Wajumlisha.
Mwisho siku mchumba, mchumba, njoo kutume ubuyu. Wamtume ubuyu amuita chumbani. Mambo yaharibika. Jimimba mba jela. Sasa vuta picha mwalimu, na umri wangu mimi huu, alafu nakwenda jela miaka 30 jumlisha miaka yangu nilokuwa nayo, nitatoboa mimi?
Unajua maalim, cha msingi kwa ushauri wangu mimi kama kijana wako, naona hawa mabinti hebu epukana nao, jaribu kukaa nao mbali, kwa sababu kesho na kesho kutwa utakuja kufanyika jambo kubwa, utakuja kuonekana ni wewe. Hivi kwa kuona karibu karibu nao mara kwa mara.
Sasa mwalimu, kujitenga sio tatizo. Tatizo ni pale mtoto mdogo anapokuomba wewe 500 na ukiwa unayo si wampa. Tuwekane tu wazi, raha ya kutoa na wewe upewe.
Kwa hiyo sasa nitakwambia kwamba ni wataka upewe.
Ah, simaanishi hivyo, lakini kama mtu atoa, wewe watoa kila siku, wewe ukija hapa na kutilia kahawa wanywa, siku na mimi nikitaka utanipa unipe?
Mwalimu au matusi bwana mwalimu. Basi mimi naondoka zangu.
Ah, subiri bwana Vida, subiri bwana Vida. Ah, mbona hasira tena? Nakwambia tu ukweli. Wewe unakuja na kutilia kahawa wanywa waondoka, na kupaka shata wanywa waondoka. Ah, kesho na mimi nikitaka utanipa unipi?
Mwalimu wa matusi bwana.
Hapana, usimaanishe vingine bwana.
Hayo matusi bwana shehe wangu.
Ninachokimaanisha mimi, inaweza nikaja nikaa kwako nina shida. Bwana Vidara bwana nigee ndoo moja ya maji. Wanipa unipe?
Kumbe ndo ya maji.
Bwana Vidarawa, lakini tuyaache kwa sababu hakuna namna, ila watoto siku hizi wanabadilika.
Unajua mwalimu, kiukweli kabisa twende katika uhalisia. Mimi naona hawa mabinti huenda akaja kupeleka pabaya.
Naam.
Kwa sababu gani? Kwa umri uko nao wewe sasa hivi, miaka yako yanamaanisha, ukija ukienda jela, ukija ukitoka, watembelea mkongojo shehe wangu.
Ah, sawa, lakini ukumbuke jela haina umri. Hata wewe pia unaweza ukatembea na mwanafunzi ukampa ujauzito ukapelekwa jela, mambo akajiishia. Na wewe ukaja ukatoka jela ukawa na umri kama wangu.
Kwa
Unaionaje?
shehe, mimi naenda bwana, baadaye kidogo shehe wangu.
Mwalimu?
Ni wiki sasa nimekuwa nikikufuatilia. Unaonekana una kitu mwilini mwako. Sasa basi, kabla sija kuvuruga, nataka uniambie ukweli.
Naomba nisamehe sana mama.
Hii si siri tena, na siwezi kuficha chochote kwa sasa. Ni kweli na ujauzito.
Nataka uniambie leo. Huu ujauzito ni wa nani? Ujauzito ni wa nani huu? Umeamua kunizalilisha mamako, si ndio? Umeamua kunivua nguo leo Zawadi. Nataka unieleze, huu ujauzito ni wa nani? Nijibu! Ina maana unielewi? Nitajua mimba ni nani? Niambie ujauzito ni wa nani? Ah. Wewe fadhili mkubwa wewe. Kukusomesha ni kusomesha mimi. Nimehangaika mamako na mabeseni hapa kila kitu nimefanya. Zawadi kwa nakwambia ujauzito mwanangu. Nakwambia na ukirudi wewe Zawadi wewe utajua vizuri. Na huyo mwanaume kwa mimba huyo, wallahi nikimshauri halali yangu. Na hapa na hii ardhi itakuwa halali yenu. Pumbavu wakubwa nyie.